Mimi pamoja na wachezaji wenzangu tumetoka kwenye mechi ngumu na Future, na mpaka leo muda ulikuwa mchache, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, na tuna kumbukumbu kwamba alitufunga kwenye ngao ya jamii. Kwa nafikiri walimu wamefanya kazi yao na wachezaji wenzangu tuna focus kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa nafikiri tutakuwa na matokeo mazuri.
Asante. Swali kwa captain.
Beno, nataka nirudishe nyuma kwenye mchezo wa ngao ya jamii kwa namna ambavyo mlipoteza. Kesho mnakwenda kwenye mchezo wa kulipa kisasi ama kwenu ni mchezo wa kawaida tu wa ligi ambao mnahitaji matokeo?
Itakuwa na vitu viwili, kulipa kisasi, pia tunahitaji pointi tatu, kwa sababu mpaka sasa tumecheza mechi mbili na tuna pointi mbili, kitu ambacho malengo yetu sio haya. Kwa nafikiri kikubwa ni vyote viwili, kisasi pamoja na pointi tatu.
Swali kwa nahodha. Ni fikira gani zinawajia endapo mnakutana na Azam FC ambao mshaona umecheza mechi kadhaa na pande kuna udhaifu na kuna uzuri wake? Nyinyi tahadhari kama wachezaji mnaichukuliaje?
Kikubwa tuna tahadhari kubwa kwa sababu Azam sio timu ndogo, ni timu kubwa ina wachezaji wazuri, na ambacho naweza kusema walimu pia wamekiona kwa makosa ambayo tulifanya kwenye ngao ya jamii yamefanyiwa kazi. Kwa nafikiri kwa mechi ya kesho haitatokea.
Neno lolote kwa mashabiki? Kuna swali? Yes, karibu.
Beno, ndani ya msimu huu mmoja kumekuwa na mabadiliko ya makocha watatu. Alitoka Hans, ametoka Ernest, sasa hivi yuko kocha msaidizi. Mapokeo yakoje kwa wachezaji?
Kikubwa naweza nikasema kwetu sisi hatuwezi tukaiweka kichwani kwanza, hiyo inakuwa nje ya uwezo wa wachezaji, inakuwa ni kwenye uongozi. Kwa hiyo sisi ambacho tunachokifanya ni kufocus na aliyebaki na anayetufanyisha kazi ili tuendelee vizuri. Hayo mengine yanakuwa nje yetu ya uwezo wetu.
Kuna lolote la kuambia mashabiki wa Singida Big Star?
Nalo ninachoomba waendelee kutupa support, waliopo Dar es Salaam waje uwanjani kesho, waje kwa ajili kwa burudani zaidi.
Asanteni sana, nawatakia maandalizi mema mchezo. Thank you, coach.
Asante.
Thank you.